Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Kristo. Karibu katika mafundisho ya neno la Mungu yanayoletwa kwenu kutoka Sauti ya Neno Tanzania. Karibu sana. Siku ya leo ninatamani tujifunze maneno ya uzima, maneno ya Yesu Kristo. Nakumbuka Yesu Kristo wakati ambapo alipoonana na wanafunzi wake kwa mara ya mwisho, aliwaambia, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo ni jukumu la sisi ambao tulipata neema ya wokovu, neema ya kumjua Yesu Kristo, kuwafundisha mataifa ama kufundishana habari za ufalme wa Mungu ambazo zitakazotufanya tuweze kuifikia ile neema na ule uokovu halisi katika ulimwengu wa roho, katika yale maisha mapya yajayo. Kwa hiyo karibu sana. Siku ya leo tunakwenda kujifunza somo linalosema ubaya wa dhambi na matokeo yake. Ubaya wa dhambi na matokeo yake. Sasa kabla ya kuanza hapo, ni lazima kwanza tujue nini maana ya dhambi. Na Biblia imeeleza wazi kabisa nini maana ya dhambi na dhambi huwa inaleta matokeo gani. Ukisoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 4, maneno ya Mungu yanasema kwamba kila atendaye dhambi afanya uhasi, kwa kuwa dhambi ni uhasi. Kila atendaye dhambi afanya uhasi, kwa kuwa dhambi ni uhasi. Kwa hiyo tunaona kabisa Biblia imeeleza kwamba kila atendaye dhambi afanya uhasi, kwa kuwa dhambi ni uhasi. Kwa maana hiyo dhambi ni uhasi juu ya sheria za Mungu. Mungu ameweka amri na sheria, lakini dhambi yenyewe hiko kwa ajili ya kuasi ama kwenda kinyume na sheria ya Mungu. Kitu chochote ambacho kinachopingana na amri ama sheria za Mungu, basi hiyo huitwa dhambi. Sasa swali la kujiuliza hapa, nani muasisi wa dhambi? Na hii dhambi tunaiona imeanzaje anzaje mpaka kuja kufikia? Ukisoma Biblia katika kitabu cha Ufunuo 12 inaelezea kwamba muasisi wa dhambi ni Shetani. Na Biblia inaeleza ya kwamba kulikuwa na vita kubwa kule mbinguni, ambapo katika ile vita Ibilisi alikuwa akipambana dhidi ya malaika wa Bwana. Na Biblia imeweka wazi ya kwamba Ibilisi alikuwa na malaika zake, ambaye Shetani yeye alikuwa na malaika zake. Lakini Shetani huyo pamoja na malaika zake walikuwa wakipambana na malaika wa Mungu, ambapo katika ile vita tunaona malaika wa Mungu alikuwa Mikaeli, ambaye huyo Mikaeli yeye kazi yake kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya kulitetea jina la Bwana. Ile vita iliweza kufanyika hata kabla ya uumbaji kuweza kutokea. Kwa maana kabla ya Mungu kumuumba mwanadamu, kabla ya ile dhambi iliyofanyika pale katika bustani ya Eden, na watu wengi tumekuwa tukifikiri kwamba dhambi imetokana na Adamu na Eva. Hapana, dhambi chanzo chake sio Adamu na Eva, ila chanzo cha dhambi ni Ibilisi, baada ya ile vita kali iliyotokea kule mbinguni. Na katika ile vita, kama ukifuatilia vizuri maandiko katika hiki kitabu cha Ufunuo mlango wa 12 mstari wa 7 mpaka 12, ya kwamba kulitokea na vita ambayo hiyo vita ilipiganwa kule mbinguni, ambapo kulikuwa na Shetani yeye ambaye aliyetaka kupindua ufalme wa Mungu, aliyetaka kupinga madaraka ya Mungu, aliyeziasi, kwa sababu Shetani aliumbwa na Mungu, lakini aliziasi sheria za Mungu na kujipa utukufu, kutaka kujiona ya kwamba kama yeye ni Mungu. Baada ya hapo akataka kumpindua, lakini katika kutaka kumpindua tunaona kulikuwa na majeshi ya malaika wa Bwana wakiongozwa na Mikaeli, ambao wao walisimama kwa ajili ya kupigana na kulitetea jina la Yesu Kristo, ambapo malaika wao waliopambana dhidi ya majeshi ya Shetani. Baada ya ile vita kupigwa sana, Shetani mahali pake hapakuonekana mbinguni na akatupwa katika nchi. Na ndipo hapo Biblia inaeleza ya kwamba ole wa nchi, ole wa bahari, kwa maana mshitaki wenu ametupwa huko. Kwa maana Shetani sasa baada ya kuasi akawa ametupwa duniani, na yeye ndiye muasisi wa dhambi.
Kwa hiyo matendo yote machafu ambayo unayoyaona siku hizi ambazo wanadamu wanazifanya, matendo ya uasherati, ubakaji, ulawiti pamoja na matendo mengine, hayo matendo yote ambayo unayoyaona yametokana na dhambi, ambayo dhambi hiyo chanzo chake ni shetani. Ambapo ukiangalia hata katika ile bustani ya Eden, ambapo wale wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa walipoweza kumkosea Mungu, Adamu na Hawa Mungu alipowaumba aliwaweka katika ile bustani ya kwamba wailime na kuitunza, na waliishi maisha mazuri. Lakini shetani ambaye yeye ndo alikuwa ni chanzo cha dhambi alipata kuwashauri na kuwashawishi ya kwamba waweze kumtenda Bwana dhambi. Na ndipo hapo tunaona wazazi wetu wale wa kwanza kupitia mzazi wetu wa kike Hawa akaenda kumshauri Adamu, wakala lile tunda, wakaenda kinyume. Kwa hiyo tunaona kabisa dhambi ni kuasi ama kwenda kinyume na maagizo ya Mungu, ya kwamba Mungu anaagiza kitu fulani usifanye, lakini mtu unafanya, yani kwenda kinyume na kile ambacho Mungu anakuagiza wewe mwanadamu usifanye. Kwa hiyo dhambi huleta matokeo mabaya sana katika maisha ya mwanadamu. Dhambi huleta matokeo mabaya sana katika maisha ya mwanadamu. Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana kuanzia mlango wa 3 mstari wa 8, maneno ya Mungu yanazungumza hivi: atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Ukisoma vizuri maandiko hapo utaona kwamba yoyote ambaye anayesimama na kutenda dhambi basi ni wa Ibilisi. Kwa maana hii, wewe mtu wa Mungu ambaye uliokoka na kumpokea Yesu, unaposimama kwenda kinyume na maagizo ya Mungu, unaposimama na kutenda dhambi, unaposimama na kuvunja sheria za Mungu, basi jua kabisa wewe naye unaingia kuwa wa Ibilisi. Kwa maana maneno ya Mungu yanasema hivi: Yesu Kristo yeye alituokoa na akatubadilisha kuwa wana wa pendo lake. Kwa maana wale wote ambao wanaoliamini jina la Yesu wamefanyika kuwa watoto wa Mungu. Na kama wamefanyika kuwa watoto wa Mungu, wanapaswa kutenda mema na kutembea katika neema. Lakini kazi kubwa ya Yesu Kristo ilikuwa ni kuvunja kazi za Ibilisi. Na maandiko hapa yanatuelezea katika kitabu cha Yohana, anasema ya kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa maana hiyo mwana wa Mungu amedhihirishwa ili kusudi aweze kuzivunja kazi za Ibilisi. Kwa hiyo kama wewe mtu ambaye umeokoka na kumpokea Yesu kwelikweli, kazi yako kubwa, kwa kuwa unahamishwa kuwa mwana wa Kristo na unaitwa mwana wa Mungu, kwa sababu tumefanyika kuwa wana wa Mungu kwa kuwa tumemwamini yeye Yesu Kristo na kumpokea yeye Yesu Kristo. Na kama tumemwamini Yesu Kristo na kumpokea yeye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunapaswa na sisi kusimama kuzivunja kazi za Ibilisi, kama vile ambavyo Kristo yeye anavyosimama na kuvunja kazi za Ibilisi. Kwa vivyo hivyo ambavyo sisi tuliookoka tunapaswa kusimama kuvunja na kuharibu kazi za Ibilisi. Ni mbaya sana kwa mtu ambaye aliokoka kutenda dhambi. Ni vyema sana kwa mtu aliokoka kujiepusha na dhambi. Ndio maana Yesu alimwambia maneno haya Petro wakati ambapo alipokaa na wanafunzi wake akiwauliza ya kwamba, je, ninyi mwanitambua ni nani? Tunaona Petro akasimama akasema ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu uliye hai. Alimwambia Yesu maneno hayo, akamwambia wewe ndiye Kristo. Baada ya kumwambia Yesu maneno hayo, Yesu akamwambia Simoni Petro, kwa kuwa macho ya damu na nyama hayakufunulia haya, bali Baba yangu wa mbinguni ndiye ambaye amekufunulia wewe haya. Kwa maana hiyo, katika mwamba huu nitalijenga kanisa na malango ya kuzimu alitalishinda. Kwa hiyo tunaona kabisa Yesu amezungumzia, kuna vitu ambavyo amezungumza kwamba katika mwamba huu atalijenga kanisa. Lakini pia kitu cha pili ambacho Yesu amekizungumzia, malango ya kuzimu ama milango ya kuzimu alitalishinda kanisa la Kristo. Kwa maana kuna malango ama milango Tunaposema neno malango ama milango ya kuzimu, inamaanisha kuna vitu vingi, yaani milango maanake ni mingi. Kuna tofauti kati ya mlango na milango, ama mlango na malango. Malango ni mengi, milango ni mingi, lakini tunaposema mlango ni mmoja. Kwa hiyo yako malango ya kuzimu, lakini pia liko lango moja ambalo lenyewe ni lango la uzima wa milele. Ndio maana ukisoma ukifuatilia kuna tenzi fulani wanaimba, liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni. Tunaona kabisa ya kwamba liko lango moja wazi. Kwa maana hili wewe uweze kwenda mbinguni ni lazima ulitii lango moja, ni lazima utembee uingilie mlango mmoja, ambalo hilo lango ndiye Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye yeye alikuja kwa ajili ya kuokoa ulimwengu, kwa ajili ya kutuokoa mimi na wewe. Kwa damu yake ya thamani iliyomwagika pale Kalvari, inatangaza na kuwa ishara ya wokovu kwa watu wote watendao dhambi katika ulimwengu huu. Na kwa damu yake ndiyo inayotupatia sisi tiketi ya kuweza kuona uzima wa milele. Ndio maana tunaimba liko lango moja wazi, lango la mbinguni. Lango ndiye Yesu Bwana. Wote waingiao kwake watapata nafasi ya uzima wa milele. Ya kwamba huwezi ukapata nafasi ya uzima wa milele pasipo kuwa na lango, kuingia kupitia mlango wa Yesu Kristo. Lakini utakosa uzima wa milele ukiwa unatembea katika milango. Utapata uzima wa milele ukiwa unatembea katika lango. Lango ndiye Yesu Kristo, lango la mbinguni. Lakini iko milango. Milango hii, shetani ana milango mingi ya kukuingiza motoni. Na Biblia imeeleza wazi na imejaribu kudokeza malango mengi ya dhambi. Tukijaribu kusoma kitabu cha Wakorinto, amejaribu kuorodhesha baadhi ya malango ambayo atakampeleka mtu jehanamu. Malango hayo, soma hiyo Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 9. Maneno ya Mungu yanasema, hawamjui kuwa wazalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafilaji, wala walawiti. Biblia imeeleza hivyo ya kwamba kuna watu hawataurithi ufalme wa Mungu. Na hao watu ambao hawataurithi ufalme wa Mungu wana tabia hizi. Kitu cha kwanza ni wazalimu, kwamba wazalimu hawataurithi ufalme wa Mungu. Ndio maana ukisoma maandiko yanasema kwamba Mungu si dhalimu, ya kwamba sifa ya Mungu mwenyewe yeye si dhalimu. Kwa hiyo wewe mpendwa ambaye umeokoka ama hujaokoka, unaendesha ama unakwenda katika njia za uzalimu, basi hauwezi kuingia ama kuona ama kuurithi ufalme wa Mungu. Huo ni mlango ama milango ya kuzimu. Lakini waabudu sanamu, watu ambao wanaabudu sanamu na kuzishujudia. Sanamu ni kitu chochote ambacho unachokipa uwezo ama nafasi ya Mungu ndani yako. Kwa mfano, unatumia ilizi ndani yako. Au unakwenda katika sanamu ambayo iliyochongwa na binadamu, unaishujudia na kuona ya kwamba na kuipa kwamba ile sanamu labda imechongwa sanamu. Siku hizi utakuta kuna madhehebu mengine wao wanachonga sanamu mtu fulani, wenyewe wanaamini kama Yesu, wanaenda wanampigia magoti pale, wanasema huyu ni Yesu. Lakini ukiangalia ile ni sanamu ambayo imechongwa na mti, tena mti wenyewe ni wa mpera kabisa, umeona? Lakini mtu anaenda anaishujudia pale ile sanamu, anaipigia magoti akiamini kama ni Mungu. Iko kitu Mungu anakataza sana. Lakini wazinzi, tabia za uzinzi pia Mungu anapinga sana uzinzi. Kwa hiyo wewe mpendwa ambaye umeokoka, uzinzi unaweza ukawa mlango wa kuzimu, ukakuingiza wewe kwenda kuzimu. Lakini anasema wala wafilaji, tabia za ufilaji nazo pia sio nzuri, za kusababisha uweze kwenda kuzimu. Lakini tabia za ulawiti pia. Maneno hayo Paulo amezungumza katika kanisa la Wakorinto. Ukisoma hiyo Wakorinto wa kwanza 6:9. Lakini pia hata kitabu cha Ufunuo wa Yohana, wakati ambapo Yohana amepewa ufunuo wa Yesu Kristo, maneno haya ambayo Mungu alimwambia Yohana, Yesu mwenyewe alimpatia Yohana na Yohana akapata kuyaandika. Aliandika hivi, Ufunuo wa Yohana 21:8. Maneno ya Mungu anasema, bali waoga, wasioamini na wachukizao, wauaji, wazinzi, wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto la kibiliti, na hii ndiyo mauti ya pili. Kwa hiyo utaona kabisa ya kwamba iko milango mingine ambayo inayokusababisha wewe kutoweza kuiona mbingu na kuingia kuzimu. Hiyo tunasema milango ya kuzimu. Ndio maana Yesu aliposema kwamba wala milango ya kuzimu haitakushinda, ya kwamba dhambi ziko nyingi sana kuzimu, njia ya kwenda kuzimu ziko njia nyingi sana zinazokusababisha wewe kwenda kuzimu, lakini iko njia moja ambayo inakusababisha wewe kuweza kuuona uzima wa milele, na hiyo njia ndiye Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lakini dhambi ziko nyingi ambazo zinazokusababisha wewe kwenda kuzimu. Ndio maana Yesu alipozungumza malango ya kuzimu alikuwa akimaanisha kwamba ziko dhambi nyingi ambazo zinazosababisha wanadamu katika kipindi hiki kuto kuiona mbingu. Kwa hiyo hapa Biblia inatuelezea katika hiki kitabu cha Ufunuo 21:8 kwamba waoga wote na wasioamini wako, ambao watu ambao ni waoga, Mungu hapendi roho ya uoga, kwa sababu Mungu anapenda roho ya ujasiri. Ndio maana ukisoma katika kitabu Biblia inaandika kwamba yeye Mungu hakutuumba kwa roho ya uoga, bali kwa roho ya ujasiri ya kiasi. Ukisoma kitabu hiko cha Timotheo wameeleza hivyo kwamba tuwe na roho ya ujasiri. Ndio maana ukiangalia Mungu alipomwambia Yoshua kwamba awaongoze wana wa Israeli kuwafikisha katika nchi ya ahadi, alimweleza akamwambia Yoshua, akamtia nguvu, akamwambia usiogope, uwe na moyo wa ushujaa. Mungu alipomtafuta Yeremia akamwambia Yeremia, usiogope, uwe na moyo wa ushujaa. Mungu alipomtokea Gideoni, ambapo kipindi hiko kulikuwa na vita kati ya Waisraeli pamoja na Wamidian, Mungu alimwambia awe hodari na moyo wa ushujaa. Kwa hiyo miongoni mwa tabia ambazo pia zitakazopeleka wapendwa wengi motoni ni tabia ya uoga. Lakini pia na wasioamini, Biblia inaeleza kwamba wasioamini, watu ambao wasiomwamini Yesu Kristo. Yesu wakati alipokuwa akizungumza mara nyingi utasikia anasema amini amini nawaambieni, kwa maana anatamani viwango vya imani vya mtu aliyeokoka, vya Mkristo viweze kukua. Anatamani watu wa ulimwengu mzima wapate kumwamini yeye kuwa ni mwokozi wa maisha. Kwa hiyo wasioamini pia nao watakwenda motoni, hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini wachukizao, wanaosababisha machukizo, Yesu alizungumza kwamba ole wake asababishaye makwazo, kwa maana ingemfaa mtu huyo jiwe la kusagia angefungwa shingoni mwake na akatupwa baharini, kuliko yule ambaye anayewakosesha watoto hawa miongoni mwa watoto hao wasiuone ufalme wa Mungu. Kwa hiyo makwazo, mtu ambaye unasababisha makwazo, kuwakwaza wenzako, usababisha amani ndani ya familia, kugombanisha huku na huku, watu hawawi na furaha kwa ajili yako. Pia uwe na hakika ya kwamba kwa hivyo vitu ambavyo unavyovifanya basi havitokupelekea mwisho mzuri wa kuweza kuiona mbingu. Lakini wauaji, watu wanaofanya mauaji, wazinzi nilishazungumzia, wachawi, mtu unakwenda unamloga mwenzako kisa kwa tamaa ya mali. Mwenzako anatamani kuendelea, unamrudisha nyuma, unampatia ugonjwa. Kumbuka huo uchawi ambao unaufanya, ipo siku itakupeleka katika njia mbaya kama usipotubu. Na hawa waabuduo sanamu, kuvipa vitu nafasi ya uungu, huko ndiko kuabudu sanamu. Pia kuwa makini sana, kama usipotubu Yesu anarudi, itakusababishia nyakati ngumu sana. Na waongo wote, wewe ambaye unatumia ulimi wako kuzungumza maneno ya uongo huku na huku huku na huku, pia jua kabisa hakuna sehemu kule mbinguni hawakai waongo, mbinguni hawakai wachawi, mbinguni hawakai wazinzi, mbinguni hawakai waoga, mbinguni hawakai watu wasioamini, bali mbinguni wanakaa watu wenye utimilifu na haki yote katika Kristo Yesu. Kwa Kwa hiyo hayo ni malango mengine ambayo yameorodheshwa katika kitabu cha Ufunuo 21:8. Lakini ukisoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 22 mstari wa 13 mpaka 15, pia maandiko yanasema kwamba mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa, wachawi, wazinzi, wauaji na waabuduo sanamu, kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Kwa maana sehemu yenye dhambi, Biblia inaeleza katika mstari wa 15, Ufunuo wa Yohana 22:15, kwamba huko nje wako mbwa, wachawi, wazinzi, wauaji na hao waabuduo sanamu. Ukija kuangalia kwamba dhambi iko milango mingi sana ya dhambi. Biblia imeorodhesha hii. Iko milango mingi sana ya dhambi. Mingine tunaijua, lakini ipo mingine ambayo hatuijui kabisa. Na ndio maana tunashauriwa wakati ambapo tunapoomba toba ama kutubu, tunashauriwa kuomba, E Mungu, ninaomba unisamee kwa dhambi ninazozijua na zile nisizozijua. Kwa maana kuna sehemu ambapo wewe unamkosea Mungu pasipo kujijua ya kwamba unamkosea Mungu. Kwa dhambi hizo ambazo zinakufanya wewe umkosee Mungu pasipo kujijua zinakusababisha wewe usione ule ufalme wa mbinguni. Ndio maana leo hii shetani anaweka mitego mingi sana ya dhambi. Kwa mitego hii ya dhambi ambayo shetani anaiweka ndio tunaiita milango ya kuzimu. Milango ya kuzimu ndio tunaiita. Sasa tunakwenda kuangalia matokeo ya dhambi katika maisha ya binadamu. Dhambi inabeba matokeo gani katika maisha yako wewe, mtu ambaye umeokoka, umempokea Yesu, na kwa mtu ambaye hata hajaokoka? Matokeo makubwa ya dhambi ni mauti. Matokeo makubwa ya dhambi ni mauti. Kwa maana ukitenda dhambi, uwe na hakika kabisa hautourithi ufalme wa Mungu. Utaingia katika ile mauti ya kuzimu kwa shetani. Hilo Biblia imeliweka wazi sana katika kitabu cha Warumi 6:23. Inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa hiyo kwa maana hiyo, ukitenda dhambi uwe na hakika kabisa kama hujaitubia ile dhambi na kubadilika na kugeuzwa nia yako kutoka katika ile nia ovu na kuingia katika nia ya Kristo, uwe na hakika kabisa mwisho wake ni mauti. Ndio maana kusoma kitabu cha Wakorinto wasema kwamba hakuna hukumu ya mauti kwa wale ambao wako katika Kristo Yesu, kwamba kwa sababu sheria ya roho uzima inaoweka mbali dhidi ya sheria za dhambi. Kwa hiyo ukitenda dhambi uwe na hakika ya kwamba hiko hukumu, lakini ukiwa katika Kristo Yesu na ukaishi katika maisha mema yenye kumpendeza Mungu, uwe na hakika kabisa hiyo hukumu hautoweza kuipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo dhambi inasababisha mtu asiweze kuipata neema ya wokovu ama asiweze kumwona Mungu. Kwa maana kupitia dhambi ushirika wako wewe na Mungu unapotea, na kwamba kule mbinguni hakutokuwa na watenda dhambi, ila mbinguni wataishi watakatifu. Sasa matokeo ya dhambi ni mauti kama nilivyosema, lakini hiko neema ambayo inayowaokoa wanadamu wote, neema ya Kristo. Neema ya Kristo iko kwa ajili ya kuokoa wanadamu wote. Biblia inasema katika kile kitabu cha Tito, inasema kwamba neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote, nayo yatufundisha kukataa mabaya na kutenda mema. Ya kwamba hiko neema ya Kristo kupitia damu yake ya pekee, huko upendeleo ambao Mungu ametuita, ya kwamba tazama ni kwa jinsi gani inavyopendeza kuitwa wana wa Mungu, na ndivyo jinsi ilivyo. Lakini ukisoma kitabu cha Yohana anasema kwamba yule aliye wa Mungu hatendi dhambi, kwa sababu dhambi imekufa. Ya kwamba kwa mtu ambaye anayeishi Maisha ya kufuata neema ya Kristo, neema ile ya ukombozi, basi ile neema automatically inamkataza huyo mtu kuweza kutenda dhambi na kuacha yale matendo machafu.
Soma Tito hii mbili, Tito 2:11, 12, maandiko yanasema, kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utawa katika ulimwengu wa sasa.
Kwa maana neema ya Mungu iko na imefunuliwa, ambayo yenyewe inatukataza kutenda dhambi,
tupate kuishi kwa kiasi
ili tuweze kupingana na zile tamaa
za dunia.
Lakini ukisoma kitabu cha Waebrania 12
mstari wa kwanza, maandiko yanasema, basi sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mizigo mizito na dhambi ile ituzingiayo kwa wepesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele zetu.
Kwa maana tukifuata na tukitembea katika neema ya Kristo, basi zile dhambi ambazo zituzingiazo kwa wepesi zinakwenda kinyume. Kwa maana Mkristo aliyeokoka kweli kweli na kuishi katika maisha ya Kristo, neno la Mungu limekaa kwa wingi ndani yake, Roho Mtakatifu yuko kwa wingi ndani yake na anatii maagizo ya neno la Mungu, basi awe na hakika ya kwamba dhambi zile ambazo zinazomzingira kwa wepesi, zile laana ambazo Ibilisi anaziweka na mitego mingi ambayo Ibilisi anaiweka ndani yake, haitoweza kupambana naye. Kwa sababu Yesu alipozungumza, alipomwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, nayo malango ya kuzimu alitaweza kulishinda kanisa. Ya kwamba Yesu akawa ameachilia nguvu ndani ya kanisa, ya kwamba kwa wale walioipokea neema kweli kweli na kutii maagizo ya Yesu Kristo na kuamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa Yesu wa maisha yao, ya kwamba ile dhambi haiwezi ikakaa mioyoni mwao na ile dhambi haiwezi ikaendesha maisha yao. Kwa maana hiyo iko neema ya Kristo ambayo inayowaokoa wanadamu wote, lakini neema hiyo inatukataza kutenda dhambi na inatupeleka katika kutenda mema, na kwa kupitia hayo mema ndipo tutailisi ile taji ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo matokeo ya dhambi ni mauti, lakini iko neema iwaokoayo wanadamu wote, kwa maana damu ya Yesu ni ya thamani. Ndio maana ukisoma Biblia inasema kwamba ninyi hamkuokolewa kwa fedha wala kwa dhahabu, bali kwa damu ya thamani ya mwana kondoo asiye na ila wala wa. Kwa maana damu ya thamani, Mungu aliingia gharama kwa kumwaga damu ya mwanaye Yesu Kristo ili kusudi mimi na wewe tupate kuokolewa. Kwa hiyo, kwa kuwa neema hii iko na imefunguliwa, kama ulikuwa unatembea katika milango ama misingi ya kutokumpendeza Mungu, Yesu anazungumza katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3:20, tazama nabisha hodi kufungua mlango, mtu yote atakayefungua mlango nami nitaingia kwake. Kwa maana Yesu anabisha hodi na anatamani wewe uweze kuingia, umfungulie mlango ili yeye aweze kuingia katika maisha yako. Yamkini umekuwa ukitenda dhambi, yamkini umekuwa ukimkosea sana Mungu, yamkini umekuwa ukitenda mambo mengi maovu, lakini Yesu leo hii anakuhitaji uweze kutubu. Kwa hiyo milango ya rehema iko wazi. Nenda kwa Mungu, muombe toba, muombe rehema. Ndio maana anasema wale wote ni wapendao huwakemea na kuwarudi, muwe na bidii na kutubu. Milango ya neema iko wazi. Lango la mbinguni ambaye ndiyo Yesu Kristo liko wazi. Tumia kipindi hiki cha neema kuomba toba, Mungu naye atakurehemu. Barikiwe sana. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili. Tuombe. Asante Mfalme wa amani kwa ajili ya neema yako. Tunakushukuru kwa kuwa Bwana umetufundisha kupitia neno lako hili la uzima. Ee Yesu Kristo, tazama watoto wako waliokwenda kulisikiliza neno hili la uzima. Neno hili Bwana likapate kuwa mbegu iliyomwagika katika ardhi yenye kuzaa, nyingine 60, nyingine 80, nyingine 100, ili kusudi Bwana watoto wako tuweze kuona ufalme wa Mungu. Nakushukuru e Mfalme wa amani kwa kuwa ni mwema. Nikiomba haya katika jina lako nimeomba na kushukuru. Amen.